Mwalusemesha kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba kesi ya sakata ya ufadhili wa elimu katika taifa la Finland inayohusisha kutoweka kwa mamilioni ya fedha za wazazi na wanafunzi wa kaunti ya Uasin Gishu imeendelea leo katika mahakama ya Nakuru. Shahidi nambari 137 ambaye ni msimamizi wa benki akitoa ushahidi. Domitila Maiyo alitoa rekodi ya akaunti ya benki ya fedha zilizotoweka kwenye sakata hiyo. Aidha, upande wa walalamishi umeibua wasiwasi maswali kuhusu aliyeendesha akaunti hizo na ufadhili wa elimu hiyo. Kesi hiyo itaendelea kesho. Shahidi nambari 138 na ambaye ni afisa wa DCI akitarajiwa kutoa ushahidi wake.
For 2 million.
Our question is tailored on contributing to the question of who was running the program and who was operating the accounts. Who was running the program and who was operating the accounts, Your Honor. That's the extent of our questions. Could you read the first? So you say that declaration of trust was submitted by the county, isn't it?
Correct.
Okay. Could you read for us the first paragraph of that declaration of trust?
The declaration of trust is made on this day, 6th May 2021, by Joel Chelule, Joel Kipkorir Ruto, Joel Kipkemboi Maritim, Susan Chepkosgei Keino, Meshack Rono, and Lois Chelimo Cheruiyot, referred to as trustees, with expression shall where the context so admits.
So it has indicated the six people subscribing to be incorporated as trustees, isn't it?
Correct, correct.
Leading to exhibit number 525, which is certificate of incorporation.
Correct.
In that set, that declaration that you're saying was submitted by county, is county one of the people declaring that we want to be trustees?
He's an county official.
I'm saying you've read six names.
Yes. Correct.
Is there any that is county? Is any of the six individuals the county?
No.